Vitabu vyetu vya nyimbo wimbo namba 129. Ya Mwokozi. 1, 2, 3. Zote. Fungu kuu linatoka Isaya 59 mstari wa 2, nalo linasema, lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake zimeuficha uso wake tusiuone, hata hataki kusikia. Amina. Funge macho tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu aliye juu, tunasema asante kwa wema na ulinzi wako. Umetulinda tangu asubuhi mpaka imefika masaa haya. Yesu, tunapoenda kuendelea na vipindi vingine, utulinde katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru. Amina.
Somo la sadaka linasema, somo la sadaka linatoka la 11 linasema sadaka ya kafara. Fungu la kalili linatoka Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Inaanza anamo mwaka 1857 David Livingstone alialikwa kupokea shukrani na kuzungumza na wanafunzi katika chuo kikuu cha Cambridge nchini Uingereza. Alikuwa ameacha maisha yenye mafanikio huku Ulaya ilikujitolea kuhubiri Injili katika bara la Afrika. Akiwa amesimama mbele ya wanafunzi, alikuwa ni mtu mwembamba, mtu mdogo aliyepigwa mara 31 na homa mbaya ya Kiafrika na mkono wake mmoja akiwa amefungwa tanzi baada ya kukabiliwa na simba. Kote Uingereza mtumishi huyu mwenye mnyenyekevu alikaribisha kama shujaa, lakini sasa mbele ya wanafunzi hao wasikivu alisema maneno yafuatayo: Watu wanazungumza juu ya kujitoa kwa sadaka kwa kutumia muda mwingi wa maisha yangu barani Afrika. Je, hiyo inaweza kuitwa sadaka ambayo inalipwa tu kama sehemu ndogo ya deni kubwa tunalodaiwa na Mungu wetu ambalo hatuwezi kamwe kulilipa? Je, hiyo ni sadaka ambayo inaleta malipo ya baraka yake yenyewe katika shughuli za kiafya, utambuzi ya kutenda mema, amani ya moyo na tumaini angavu la hatima tukufu ya wakati ujao. Mbali na maneno ya mtazamo huo na kwa wazo kama hilo, kamwe Hakuwahi kutoa sadaka hatapaswi kuzungumza juu ya hilo. Tunapokumbuka kafara kuu iliyoitoa yenye ambaye alikiacha kiti cha enzi cha Baba yake kilicho juu ili kujitoa kwa ajili yetu. Maneno kama haya yanatukumbusha kwamba sadaka ni kafara ya kweli iliyotoka Kalvari.
Na mjue kama mimi Mungu wa mbinguni sitafungulia dirisha mbinguni na kumwagia baraka hata isiwemo nafasi ya kutosha au la. Tusiwe kama wale Anania na Safira waliozuia mali yao kwa siri, wakidhani Mungu hawaoni. Wote
Mwa giza na upweke, mchunga wangu yuwanilinda, kwa upole ananiongoza, Baba wa mbinguni anilinda.
Namwamini, namwamini, Mungu wangu anitunza, milimani, popote baharini. Moyo wangu aulinda, Baba wa mbinguni anilinda.
Mti kusudi amwone Yesu. Yesu alipofika akaangalia juu, akasema, Zakayo, waweza kushuka chini, kwa sababu nitakwenda nyumbani kwako leo, leo, leo. Nitakula na kunywa nyumbani kwako leo, leo, leo.
Amina. Zakayo. Ukitaka uligundue ili somo kwa undani, unaweza ukasoma Luka 19 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Na somo hili linamhusu Zakayo ambaye alikuwa ni mtoza ushuru na pia alikuwa ni mtu tajiri sana katika mji wao. Na Zakayo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anatamani sana amwone Yesu. Na Zakayo alisikia habari za Yesu na alitamani sana aweze siku moja amwone Yesu. Na siku moja alisikia habari za Yesu na alisikia kuwa Yesu anapita katika mji wao. Zakayo aliposikia alienda kwenye ule umati wa watu na alitamani sana amwone Yesu, lakini ule umati wa watu uliweza kumpatia vikwazo na kumwambia kuwa wewe ni mwenye dhambi na wewe ni mfupi wa kimo. Naomba unisomee Luka 19 mstari wa 2 na 3.
Anasema, na tazama, palikuwa na mtu mmoja jina lake Zakayo, mkubwa mmoja kati yao watoza ushuru, naye ni tajiri. Mstari wa 3. Huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kuwa na sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo.
Kwa hiyo tunaona kuwa Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru na pia alikuwa ni mtu tajiri. Na watu muda ule walijua ya kuwa watoza ushuru walikuwa ni watu wenye dhambi, kwa kuwa walikuwa wanawatoza wanataka wale watu watoe hela zao. Na Zakayo alikutana na vikwazo vingi na watu walimwambia kuwa wewe ni mwenye dhambi. Lakini hata hivyo hakukata tamaa. Alikuwa na imani kwamba atamwona Yesu. Je, mimi na wewe tuna imani ya kuwa tutamwona Yesu? Na Zakayo baada ya kuona hivyo alikimbia mbio na kwenda na kupanda juu ya mkuyu. Na alipofika Yesu aliangalia juu na alimwambia kama tunavyosoma za Luka 19 mstari wa 5. Naomba unisomee.
Anasema, na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu akamwambia, Zakayo, shuka upesi, na kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani kwako.
Kwa hiyo Yesu alimwambia Zakayo kuwa ashuke kwenye ule mti Kwa kuwa ile siku ilikuwa ni siku yake na Yesu alikuwa anataka aende nyumbani kwake. Je, unaweza ukajiuliza swali, ni nani aliyemtambulisha Yesu kwamba huyu anaitwa Zakayo? Yesu anakutambua moyoni mwako na hata nje ya moyo wako. Inawezekana watu wote wasikutambue, lakini yeye Yesu anaweza akakutambua. Na vikwazo katika safari ya Zakayo ilikuwa ni fupi wa kimo, kama tunavyosoma Luka 19 mstari wa 3, na anasema kuwa alikuwa ni mfupi wa kimo na alikuwa na vikwazo vingine ambavyo vilikuwa ni vikwazo vya kimwili. Naomba unisomee Isaya 59 mstari wa 2.
Yenu, lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kuwasikia.
Kwa hiyo maovu yetu na dhambi zetu ni vikwazo katika safari yetu ya mbinguni. Unaweza ukawa unamwomba sana Mungu na ukawa mwombaji sana, lakini dhambi zako na maovu yako yanaweza kuwa ni sababu ya maombi yako yasijibiwe. Na unaweza ukajiuliza vikwazo vyetu katika safari ya kwenda mbinguni ni nini? Moja ya vikwazo vyetu ni usengenyaji, uwizi, uzinzi na kula zaka na sadaka. Elewa udhaifu wako kama Zakayo alivyoweza kuelewa udhaifu wake, ya kuwa yeye alikuwa ni mfupi wa kimo na baadaye alipanda juu ya mti. Mimi na wewe ndugu, tunatakiwa tuelewe udhaifu wetu na tuweze tukapanda, alafu tupande katika mti wa mkuyu wa maombi. Usimwangalie mtu wala umati wa watu. Wewe mwangalie Yesu. Umati wa watu usikuzuie wewe kumwona Mungu wala udhaifu ulio nayo. Mtafute Yesu kwa maombi, kwa sababu yeye ndiye anajua vikwazo vyako na anajua udhaifu ulio nayo. Wewe mtafute Yesu naye atajibu maombi yako. Amina. Tumegeuka dhambini, tuwe wepesi wa kutubu. Acha kusumbuka na mambo ya dunia. Utafute kwanza ufalme wa Mungu. Yeye aliyekupa vyote, na si ajabu anaweza akavichukua vyote. Fanya hima urejee. Mimi na wewe ndugu, tufanye hima ili kumtafuta yeye Mungu wa mbinguni, kwa sababu yeye ndiye aliyetupa hivi vyote, na huenda yeye pia anaweza akavichukua hivyo vyote ulivyo navyo. Zakayo alivyoweza kuelewa udhaifu wake wa kimwili, na kwa kuwa yeye alikuwa ni mfupi wa kimo. Na mimi na wewe ndugu yangu tutambue udhaifu wetu na tupande juu ya mti wa maombi. Tusimwangalie mtu yoyote wala tusiangalie umati wa watu. Na umati wa watu usikuzuie wewe, mimi na wewe ndugu, usikuzuie kumwona Yesu wala udhaifu ulio nayo, kwa sababu Yesu yeye ndiye anayetambua udhaifu wako na yeye ndiye aliyekupa hivyo vitu vyote, na huenda yeye anaweza akavichukua. Kwa mfano vitu alivyokupa ni mtoto, uhai, na huenda yeye pia anaweza akavichukua. Kwa hiyo tuwe na imani.
Kwa ajili ya wimbo wa kwanza taarifa.
Huyu ni Yesu Mwokozi wetu, yeye ndiye faraja yetu,